Ni Mgenjero Safi hapa hivi, niko na msanii. Kitaka kunipata ni CHAMPEMEDIA, Facebook ni Mgenjero Safi, IG ni Mbugi Champe. So niko na msanii hapa hivi amefanya Odi Challenge, lakini hakutokea. Hebu acha atuambie yeye ni nani na mtaa ni gani.
Yo yo yo, ni Videz hapa. Pale YouTube utaniget at videzofficial_254. Facebook ni Videz Jones. On Instagram videz_official254. On Twitter videz_official.
So umefanya project ngapi hivi so far?
Nimedo projects tatu na bado kuna kadhaa zinakam.
Kuna coming soon.
Kuna coming soon pale ban ban.
So ulianza music when?
Nilianza on 2018, on March 2018 March, but sikuwa na create lines zangu hizo matime. Nilikuwa na rhyme, na flow tu, kuflow tu na zani tu. Ma obvious ukiwa msanii lazima uko na mentor wako. Unaona? Saa ni ile tu ukishapata huyu msanii ako fiti, una flow na yake. Ukikuta mwingine una flow na yake. So from hapo the following year nikaanza kuwa flexible in mouth, yani nikawa na ka ujanja, naweza create lines na ni flow. So from 2019 nikaanza kujiritia lines zangu na nikaanza flow hadi yani tu kujimake perfect tu lazima nipige ka prac.
So kuna hii Ordinary Challenge nimecheki pale hivi YouTube. Wewe ulipata hiyo pesa ama kuliendaje?
I think nili realize after ishakuwa late kiasi, but nikafanya bidii nikazidi hivyo kwa pale Ronnie Beats, nikabonga na producer tukaelewana, akanitolea audio, then next day nika shoot video, nikaiweka on YouTube. So ilikuwa it was late, so Ilikuwa late, sasa sikupata.
Ilikuwa late. So kupata hiyo do. Ukasema tu next time.
Next time bado chance ziko zinakam, bado next time bado inawezekana.
Ah, hiyo ni. Ya, hiyo ni poa. So Champe Media inakam kila mtaa. Inataka hawa wasanii wako chini juu imekuwa hakuna mtu ana focus na hawa wasanii wako chini. Unapata mtu ana focus na hawa wasanii wamesha make it. But huku kwa ground kuna wasanii wengi. Unaweza waambiaje hao upcoming kaa wewe?
Upcoming kaa mimi kenye na pray ni mfanye prac sana every day, come na content. Usikuwe ati we ni msanii na day inaweza isha kadi hujarogaroga hapo, hujapiga ka freestyle. Lazima come up na content, una write ka kitu hadi kaa ni mistari 5, kesho hivyo hivyo. As in, sasa practice ikuwe daily, utakuwa tu perfect. Then pia inafaa ukue ni pia kuwa na God akuhelp daily, una pray, unawambia one day kitu nataka ihappen na ita happen. Alafu pia kuwa na mentor mwenye unasema yenyewe huyu ni mgenje kwangu, so unatafuta ni tu after content, then unatafuta vile una flow hivyo hivyo. So I think ni hizo.
Sasa wewe kama we msanii, we ni fan wa ngoma gani?
Napenda trap, Napenda gospel na napenda genge, but si genge zote.
Unajua by the umefanya fiti kuongelelea hiyo story ya genge. Unajua gengeton ukisikiza wale wasanii wamesha make it kama akina Dimore. Hao sio umeshaisikiza chenye huwa wanaimba?
Yeah, nawasikia, huwa nawasikia. Kuna wakati msanii anakam upcoming, huwa anakuwa mzuri bidii, huwa anakuwa mzuri. Then after asha make it, unakuta sasa hadi kuna wenye wanaimba lines zenye, kuna venye yani si smart as, yani lines zao zinakuwa na vitu zenye lines zina, wana come up na lines zenye ziko na content mbaya mbaya.
Yaani hawabongi vitu zenye, yaani ile ngoma wana deliver.
Hawabongi,
Okay, iko hivi, unapata the end of it, ile kitu wana deliver ni kitu huwezi sikiza na mzazi wako.
hauwezi sikiza na mzazi. As in yani hadi tuseme kuna channel zenye ziuleta ma songs hapo, unakuta ikikam unasema by the way, msanii fulani ikifika part yake ataroga vitu out of content. Sasa inabidi umechora hiyo, unatoka inakuwa 'cause huwezi sikiza hizo matamshi na mzazi hapo,
Inabidi unawachia ngoma zao.
inabidi unawachia.
Kuna ngoma fulani nimeisikiza hapa hivi, ndio naitafuta. Hiyo ngoma ni ya Boondocks Gang. Sijui kama unasikizanga hawa wasee. Wamepiga kolabo na X-Ray. Kuna X-Ray, kuna Odi wa Murang'a, kuna Reckless na kuna Guzu wa Mbogi Genje. Hiyo ngoma kuna part inasema sijazoea hivi, nimezoea kucheza na matiti. Unasikia vitu zingine kama hizo, huwezi sikiza na mzazi.
Hauwezi sikiza na mzazi.
Hadi hiyo ngoma by that hata ikichezwa ukiwa na mzazi unaibika. Ikifika hiyo part hadi unaibika. Unashindwa sasa ni ngoma gani. By the ngoma yenyewe sijui kama umeisikia, ndio hii hapa hivi.
So
Hatuongei ati kitu ati kuwasengenya ama nini.
Ni live, kitu live juu.
Ni kitu iko. Ndio.
Siti ni jealousy ni ati budo na bo. Siti ni wivu ni ati budo. Kumuuliza kaya kwanga na chali men juu sijazoea hivo. Nimezoea hivi. Kucheza na matiti.
Yaani ngoma zingine huwezi sikiza na mzazi.
Huwezi sikiza, hata hajazoea kucheza na matiti.
Amezoea kucheza na matiti.
Amezoea kucheza na matiti.
So hebu niambie hiyo ngoma umemedi pale hivi mko sitting room, eh? Yaani mnaona wale wasanii wamesha make it kwa Gengeton. Uko kwa TV umetulia tu pale hivyo na mkoro wako kwa sitting room, mko familia tu, alafu saa mna watch TV.
Wanaka
Imagine ngoma kama hiyo inawekwa. Hebu utabehave aje na wazazi wako pale?
na so by the way, kitu funny inaweza happen hapo juu ni wakati mna listen to hizo songs hapo hivyo na mko na maparents. So obvious meaning vijana wanapenda hizi songs. So unakuta kijana akishaona hiyo song ndio imekam na najua tu obvious iko na matamshi mbaya, content ni mbaya. Unajua obvious kitu yenye ita happen either utatoka out of your parents utoke nje, ama utachukua remote uchange channel, na parent atakuuliza how come umechange channel na tulikuwa tunaona, how come basi after kutoka nje ukirudi anasema mbona ulitoka nje?
Mbona
Sasa hapo utashindwa utajibu nini? Alafu akumbuke song yenye imepita yenyewe ilikuwa yeye amezoea tu kucheza na matiti, unaona? So hajazoea kukaa dry, lazima cheze na matiti.
Acheze na matiti.
So content juu wenye wana come up nao, wasanii washa make wana come na content chafu. Kama wanaweza change, ndio si wote, kuna kadhaa, but hadi kama unachapa genge, chapa yenye ku clean, si Come up na content zenye huwezi watch na parent hapo.
By the kuna story nimekuwa nikifuatilia sana. Unajua Kartelo? Unamjua Kartelo?
Namjua. Namjua.
Kartelo alikuwa na workstation gani?
Kartelo.
Ya radio.
Simjui vizuri, namjua lakini details zake sina details zake for more.
Okay, Kartelo alikuwa anafanya kwa radio station. Kartelo sahii hafanyi kazi huko. Kwa sababu chenye kilifanya atoke huko, Kartelo alikuwa anapush sana wasanii wa Gengeton. Lakini sasa juu ile kumlet down, ile wanaimba kitu make sense, Kartelo imebidi amekosana na management yake.
Oh.
Na ilibidi ameacha hiyo kazi. Juu ya wasanii, anajaribu kufight wasikike. By the Gengeton haisikizangwi na matajiri, inasikizwa ghetto.
Inasikizwa ghetto.
Ukienda kwa madhiri, ukienda kwa manduthi ni Gengeton, kila mahali ni Gengeton. So Gengeton imesha take over. But unaweza ifanya, by the way, kuna Gengeton mzuri. Kama umeshaisikiza ile ngoma ya kina Silas Gunn, ile ya Yesu ni mwadhani, amen. Hiyo ngoma hukuwa fiti sana.
Iko fiti.
Hukuwa fiti. So ngoma kama hiyo ni Gengeton, but
Lakini hadi kikaa mjo, hadi maparo akiwa hapo. Pia unaweza banjuka, unaweza banjuka.
ngoma kama hiyo bana juu ni ngoma iko fine.
Unaweza banjuka hapo, hakuna matamshi mbaya. Yesu, hapo unabanjuka, uko fiti, uko freely. Hauwezi kuwa shy kwa maparents, ati doba gani imeletwa, hatuna kuwa shy, lakini hiyo uko freely hadi na wazazi.
So tuambie wasanii upcoming content. Pana imbia matako, bangi, hizo ni vitu tunafanyanga na kila mtu hufanya, na mwenye afanyi tutasema yeye ni nani? Mwenye ananga matako tutasema mwenye ananga shughuli na matako ni nani? Tuseme si nomo, kama yeye ni mwanaume si nomo, si ndio?
Si normal.
So vitu kama hizo tunafanyanga, but tufiche, si ati tuoneshane ati tunafanyanga. Unajua ubaya wa mayouth ni wanatakanga kujionesha. Umeshajua youth man au uko na kimbelembele sana, anatakanga kuwe yeye ndio kwa mstari ya
Yeye ndo ako mstari ya mbele.
So chenye naweza ambia mayouth hapo nje, muziki ndio inalipa, music inalipa. Hii industry ya ngoma unaweza ingia na kierele uzimwe. So ngoma hulipa, but si ati itakulipa ati utoe ngoma. Unajua msee akienda studio anakuanga na ile roho anataka kuwa star. Ukitoa ngoma niweke YouTube hivi kila mtu anafaa kunisikia.
Kila mtu anaifuatilia kuifuatilia.
But unakuja unapata yenyewe hii ni Kanairo buda. Hii ni Kanairo. Utaupload ngoma imalize hata siku mzima hakuna mtu ameview.
Hakuna ameview.
So music inataka una take passion. Come up na music ni kitu utakuja kukulia baadaye. Unacheki?
Si kitu ina grow pole pole, step iko na steps.
Si kitu ina grow tu pole pole.
Huwezi toa from step 1 ufike from step 10. Lazima upitie step 2, upitie step 3, hivyo hivyo mpaka ufike place yenyewe. Hasa umeanza kuvuna, kupata saa matokeo.
Ndio hiyo. Alafu ndo msanii ni kuinvest. So usidhani utatoa ngoma na uinvest kwa hizo ngoma, udhani kuna mtu atashughulika nazo. Msanii jitume, invest kwa ngoma zako. We achana na watu wengine, we piga shughuli yako. Ukijuanga yenyewe one day one time watu watakuja kuniweka kwa street. Juu hadi Khaligraph si ati alianza hivyo akiwa star.
Alianzia tu chini venye upcoming, akiomba zote zote.
Akiomba kladi. Anaomba kladi, anaenda kushuti vida, anasaidiwa na makladi. So usione msee ati amemake it uone ati ilikuwa easy, lazima ung'ang'ane.
Lazima, lazima.
So kwa wasanii upcoming chenye naweza waambia ni kujituma, jitume hadi Mungu usaidie wenye wamejisaidia.
Bana.
Usidhani ati utaenda church uende uombe na ukuje ukae ati Mungu atatoka huko juu akuja kuambia ati wewe unafaa kufanya hivi.
Akupatie blessing. Lazima aone yenyewe una pray lakini una do pia hiyo kitu.
Umejituma.
Kama umeamua wewe ni artist, una do daily pia ukipray God. So hadi pia God yenyewe atasema yenyewe ana seek ni mhelp na hii. Na yenyewe ako na bidii, unaona? So juu yenyewe pia God anasema huyu msee ako na bidii. So Naweza muaward, lakini saa una pray ya kuhelp na hii artist na then baadaye hadi una prac, hakuna kitu unadu hadi labda once in a week, twice in a week. Lazima ikuwe perfect. Ukipray pia unaido daily.
Yeah, so hiyo ni poa. So tukimalizia nataka uambie wasanii, uambie tena mafans, ambie mafans vile wanaweza kupata social media zako, vile wanaweza kuget.
So ni Videz hapa, pale YouTube ni Videz official_254 bana. Kuna dobo inakam, nimeshoot vida juzi, by 22nd itakuwa ina drop. Ni title ni Ban Ban hapo hivo. Chorus inaenda hivi: Ban ban zikishika bana, kam kam seti ndani mada, tam tam zikishika rada, pana tambua hadi akizua. Ban ban zikishika bana, kam kam seti ndani mada, tam tam zikishika rada, pana tambua hadi akizua. Bro bonga shit nitakubanadi na candle, washa hit minim hot, fungua hadi na bundle we. Then pale Instagram ni Videz_official254, pale Twitter ni Videz_official, then Facebook ni Videz John. Hizo pale YouTube juu usisahau kusubscribe, yo comment, then coming soon inakam by next weekend nitakuwa na coming soon, alafu on 22nd na drop.
Wasisahau kuna coming soon. Asa hiyo ni poa. Nimebambika sana kuwa na wewe Champe Media. Tuna appreciate. So nataka upe wasanii story. Waambie Champe Media na.